Ujue nilidhani hautokuja.
Nisije tena. Nataka tuitikie wito.
Kwa umeitikia wito.
Mm.
Ujue kwa namna moja hivi nimesumbuka sana kufuatilia, alafu sometime moja nakuonaga unatoka shule umechoka, natamani nikupokee begi lakini nakuwa sielewi.
Mm.
Ila kama nilivyokuambia siku ya kwanza kwamba nimetokea kupenda, nimekubelieve sana. Unajua asili yangu mimi sio muuni, asili yangu mimi sio msela. Baba yangu mchungaji kabisa kanisani, anatoa mahubiri.
Mm.
Unaelewa? Serious.
Mm.
Baba yangu mimi kanisani ndo mchungaji pasta. Hata mwenyewe ilishindikana kidogo tu kwenda kusomea upasta, lakini nilikuwa naelekea kwenda kusomea upasta kule kuna, lakini kanisa, baba yangu ni mchungaji kanisa la pale juu pale.
Kanisa gani?
So kwa hiyo usiogope kwamba ukajua kuna mtu anayekupenda labda mtu wa ovyo. Mimi sio mtu wa ovyo, yaani maisha tu ya mtaani yametubadilisha.
Maana nyie vijana hapa mtaani nyie hamkai kubadilika.
Nakupenda. Mimi siwezi kubadilikia.
Mimi ndio maana nahofia kwanza.
Kwani mimi tabia za ovyo hapa mtaani? Kama unasikia basi masela wangu tu, afu masela wangu mimi nakwenda nao mtaani kugusa moja mbili, kucheza cheza kete. Mimi ninavyokuambia sijui harufu ya bangi, unaelewa? Yaani ninavyokuambia kuna vitu kabisa mimi sijai kuvigusa kama msela. Afu niko na wanangu tunaishi vizuri kabisa. Kwani kwamba nimekubilivu, nimekubilivu.
Kweli?
Trust me, niamini.
Mhm.
Yaani nini tena? Eh? Nikiwa na wewe katika mahusiano italeta picha nzuri kutokana na kwamba kwanza mstaarabu, sijui lakini ila mimi nakuona mstaarabu sana. Ya, ametokea kupenda mzuri sana.
Mm. Yaani nyie
No?
yaani mimi hata sijui niseme nini sasa. Sijui hata nijibu nini.
Useme.
We Ziada, njoo hapa. Una matatizo gani wewe?
Hamna.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimetoka hapa
Yaani mimi nipo huko ndani na kuita, huitiki. Upo hapo umesimama unafanyaje?
nani, nilikuwa na
Nini? Hem, nyosha maelezo wewe.
kuna mtu hapa alikuwa anaulizia njia.
Mtu gani? Anaulizia njia hapo, mbona sijamuona?
Nilikuwa ndo namalizia maelezo.
Ushaanza upuuzi wako.
Hapana.
Tutabadilikiana wewe mtoto. Unajua nishachoka mimi. Yaani mimi nipo huku ndani na kuita nikuagize. Yaani mimi mtu mzima ndo nitoke nikahangaike. Wewe upo tu. Unajielewa wewe?
Hapana mama mdogo.
Umeshachoka kuishi humu ndani? Niambie kama umechoka. Na nitampigia simu mama yako.
Sijachoka.
Siwezi.
Mama mdogo, nilikuwa namuelekeza mtu njia.
Siwezi. Utarudi kwenu. Siwezi kuishi na wewe. Sijui unanielewa? Yaani siwezi. Nimevumilia, nimechoka. Nimeita mara ngapi humu ndani? Naita huitiki. Si ni kiburi hicho?
Nilikuwa sijasikia lakini mama mdogo.
Kama sio kiburi ni kitu gani? Nimeita mara ngapi wewe huitiki? Mimi kama tunashindwana, hapana, siwezi. Utarudi kwa mamako. Yaani mimi niishi na mtoto kiburi, siwezi. Mimi mwenyewe nina mambo yangu yananisumbua. Elewa hicho. Ziada. We Ziada.
Abe mama mdogo.
Njoo.
Abe mama.
Mbona daftari tena?
Nilikuwa najisomea somea na rafiki yangu akasema tuende tukadiscuss pia.
Na kaa kwanza. Mimi naomba unisikilize. Mimi ni mstaarabu sana, ila haya maisha tunayoishi mimi na wewe humu ndani sijapendezwa nayo kabisa. Natamani ubadilike, hicho kiburi chako kiishe, tuishi kwa amani humu ndani. Masuala ya kufokeana kila muda mimi siwezi. Na hayo maisha sijayazoea. Na hisi hata wewe mwenyewe hayakufai. Sasa kama unaona maisha ya kufokeana ni sahihi, utaendelea na kiburi. Lakini kama unaniahidi kubadilika, badilika. Mimi natamani humu ndani amani itawale. Masuala ya kufokeana kila wakati sitaki. Umenielewa?
Ndio mama.
Utabadilika.
Nitabadilika kweli.
Sawa kama utabadilika. Ila nikiona unanirejeshea hizo tabia zako tena za ajabu ajabu, Mimi na wewe hapana. Kwa hiyo wewe nenda tu, cha msingi uwahi kurudi.
Haya, asante mama.
Masomo mema.
Yaani shoga yangu mimi nimeshachoka kukaa na mdogo huyo.
Umechoka tena kukaa naye?
Kila siku gubu, kila siku gubu jamani, asubuhi nikiamka kelele, nikirudi kelele, nikifanya hichi kelele.
Lakini shoga yangu si wamiko yule bwana wako yule muuni muuni.
Mimi nitahamiaje sasa? Sema nasoma.
Unaenda ndio, unahamia.
Mimi nitasoma hivyo hivyo kwanza hadi nimalizie pale pale kwa mama mdogo. Baada hapo ndo nitahamia.
Ah, shoga yangu vumilia, nipe habari mpya shoga yangu.
Habari mpya. Hapo tu leo nimefumaniwa. Sio kufumaniwa, nimekutwa. Sijafumaniwa mimi, nimekutwa.
Umekutana na nani?
Si mama mdogo. Yule jamaa niko naye pale naongea naye. Hey, nataka tu muone. Amepotea simuoni. Mimi kugeuka zangu hivi. Hey, nikasema kitu kimenuka.
Shoga yangu haija makubwa.
Nje watu wanapita, nje watu wanapita, wanapita, wanapita hivi, mama mdogo wapi? Ni kuongea tu. Kama baba yako. Oh, yo, yo.
Shoga yangu hujaibika kweli?
Niaibika hivyo hivyo. Nitafanyaje sasa?
Pole shoga yangu. Ila kakusamehe.
Ameniita hapo tumeongea sasa hivi nikamwambia tunakuja zetu kusoma huko, kusoma wapi? Mimi naelewe nini hapa?
Kusoma.
Vitu yenyewe ndio hivi.
Kwanza shoga yangu kesho hatuendi shule. Kesho natoka out.
Fanya nini? Hey, bwana jana nilienjoy bwana. Naomba nipeleke hata kule kule kama leo. Kuna bwana jipa leo.
Hamna, ni yule yule anatupeleka sehemu nyingine lakini tunaona. Kwanza mimi ni mtu wa tabu shoga yangu na bwana wangu. Bwana nipambe. Nawe vipi mbona kama umeguna?
Sijaguna.
Ila
Ongea mwenzangu.
asante, nawe mwambie huo muuni wako akununulie simu kwanza.
Kwanza ndo tunaanza kujuana. Hata jina lenyewe sijatambulishwa.
Hata jina umjui shoga yangu, sasa unakutanaje na mtu umuulize hata jina?
Sasa tunakwambia ndo tukio limeanza hapo. Mimi nimetoka nikutane naye leo tuanze kuongea moja mbili tatu, kaanza tu kumwaga mavokali yake pale.
Lakini wewe umuelewa hujamuelewa?
Namuelewa.
Ila shoga yangu maokote hapo.
Nitajueje na wewe?
Haya, sawa. Tazidi kumjua shemeji mpya.
Sasa tunaenda wapi?
Shoga yangu hapa tuende kwa kina Mariam kusoma. Tunajifanya tunaenda kusoma lakini hatuendi kusoma. Tunaacha madaftari pale.
Yaani hapa mwa umetaja pa! Umetoa tu mali yangu kusoma kisema shoga amepatwa na nini?
Shoga yangu mimi kwanza lini nasoma. Sio cha kusoma hiki.
Nitakushangaa. Yaani ulipotanguliza neno kiustaarabu.
Sasa njoo nikwambie. Tunaenda pale tunaacha daftari. Kuna sehemu tunaenda. Tunaenda kuruka nini? Tunaenda kuruka maji. Baada hapo tukirudi tunachukua daftari tunarudi nyumbani. Tunajifanya tumetoka kusoma.
Kumbuka nimepewa sharti mimi huko. Nimeambiwa niwahi kurudi.
Hatukai sana.
Lakini tukumbuke hivyo tusije tukasahau daftari. Nimeondoka na daftari na nimeambiwa niwahi kurudi. Vitu hivyo. Nisisahau daftari, nimeambiwa niwahi kurudi.
Alafu ukiwa narudi unapitia hapa ili dada ajue kama nini tumetoka kudiscuss.
Lakini
Maana mimi siondoki na daftari.
tunaenda tu wawili. Sawa.
Hapo.
Mimi nilichokuita hapa, nimekuita nikwambie kitu kimoja tu. Ujue vitu ambavyo nakuwa navifanya, najua kabisa kwamba nakuwa nimekosea kwa namna moja au nyingine. Alafu mimi sio msela kama unavyonichukulia. Mimi nishakwambia tangia siku ya kwanza nakupenda na niko tayari kubadilika kwa ajili yako. Maya, usiache nikalia kwa ajili yako. Please, nisamee.
Hivi unajielewa kweli? Unanipotezea muda, nimetoka kule na kusikiliza wewe hapa. Hicho ndio umeniitia? Hivi mimi na wewe mwenye kosa ni nani? Nimekuelekeza mara ngapi? Nimeongea, nimekuelekeza. Nimekwambia tafuta kazi. Tafuta kazi kama wanaume wenzako, tafuta kazi. Nimeongea na wewe, nimeongea. Unaniaibisha mtaani eti. Marafiki zangu watu wananisema vibaya kwa sababu yako. Siwezi nikaendelea kuvumilia mimi dharau za watu kwa sababu yako. Kama nikukupenda, nimekupenda sana. Nimejaribu kadri niwezavyo ili ubadilike, lakini umeshindwa.
Kwa hiyo Maya, mimi kukosa kazi, mimi kuwa mtaani, Unanichukulia poa, si ndivyo? Unanichukulia kwamba mimi maisha yangu maseke. Kwa hiyo mimi kupenda wewe Maya nimefanya kosa, si ndivyo Maya? Kwa hiyo Maya mimi nakuja kujutia kwa sababu nakupenda. Mimi nishakwambia maskani siku hizi mimi sivuti bangi. Nishakwambia tangia siku ya kwanza mimi sivuti bangi. Mimi nishakwambia tangia siku ya kwanza mimi wale masela nilishazaliwa nao nimezaliwa.
Tatizo uelewi. Yaani hiyo ni kila siku ni unaongea, sio mara ya kwanza hii. Sio mara ya kwanza kuomba msamaha. Makosa ni yale yale unarudia. Mimi nitakuvumilia mpaka lini? Tatizo ni kwamba naaibika mtaani kwa sababu yako. Nimevumilia dharau zote. Wizi hutaki kuacha, bangi hutaki kuacha. Mimi nitakuvumilia mpaka lini?
Okay, naomba nisamehe Maya.
Hapana. Fanya hivi. Kwa mara ya mwisho ndo kama nilivyokuambia vile. Tafuta kazi. Hangaika kama wanaume wenzako. Acha wizi, acha bangi. Baada ya hapo utakuja kunitafuta. Nafikiri umenielewa. Sitaki unipigie simu wala unisumbue tena.
Maya mimi sio mwizi.
Nafikiri umenielewa.
Mimi sio mwizi lakini
Basi endelea na maisha yako.
Maya mimi sio kibaka. Mbona unifanyia hivyo? Mbona ndio uchizi tena mimi nakuwa sielewi.